Mas'alatu thalitha, mas'ala ya tatu, aqallu ma tan'aqidu bihi aljamaa, pungufu ya idadi ambayo kwayo hufungamanika swala ya jamaa. Pungufu ya idadi, yani idadi ndogo ya mwisho kabisa ya waswaliji wawe wangapi ili ifungamanike kwao swala ya jamaa. Aqallu ma tan'aqidu bihi aljamaa, pungufu ya idadi ambayo kwayo hufungamanika swala ya jamaa. Wanasema aqallu aljamaati ithnani bila khilaf, pungufu ya idadi ya watu ambao hutengeneza swala ya jamaa ithnani, ni watu wawili, bila khilafin, hili pasi na khilaf. Kana kwamba anaashiria wamekubaliana wote katika ahlul ilm kwamba ni watu wawili, jamaa huanza na watu wawili, imamu na maamuma wake. Japo wametaja baadhi ya ahlul ilm kwamba wako waliosema jamaa inaanza na watu 12, 12, wengine wakasema watu 40. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, aliposema bila khilaf, pasi na khilafu yoyote. Amesema Ibn Qudama kwenye kitabu chake Al-Mughni, amesema Ibn Qudama kwenye kitabu chake Al-Mughni, watanaqidu al-jama'atu bithnaini fasa'ida la na'lamu fihi khilafa. Watanaqidu al-jama'atu, na inafungamanika jamaa ya Waislamu, jamaa ya waswaliji msikitini au kwenye musalla au mahala popote. Watanaqidu aljamaatu, na inafungamanika jamaa bithnaini fasaida, kuanzia watu wawili kwenda juu. La na'lamu fihi khilafan, hakuna khilafu tuijuayo katika hili. Kadhalika al-Imam an-Nawawi akisherehesha Sahihi Muslim amesema mfano wa hayo, bali akasema al-Imam an-Nawawi kwenye kitabu chake Al-Majmu' akisherehesha Sharh al-Muhadhab ya al-Imam ash-Shirazi hafidhahullah rahimahullah, akasema aqallu al-jama'ati ithnani, pungufu ya jamaa katika sala ni watu wawili, imamun wa ma'mum, ni imamu na maamuma wake, hawa wawili ni jamaa. Fa idha salla rajulun bi rajulin, pindi atakaposali mtu na mtu, akawa imamu na maamuma wake, wa kiume na wa kiume, au bimra'atin, au mwanamume na mwanamke, au amatihi, au akasali na kijakazi wake, au bintihi, au akasali na binti yake, au ghairihim, au wasiokuwa hao, au bighulami, au akasali na kijana wake, au ghulam pia ina maana ya mtumishi wake wa kiume, au bisayidatihi, au akasali na sayyida wake, bibi wake, bibi yake. Hapa bibi sio kwa maana ya aliyekuzalia mama, bibi kwa maana ya cheo, kama tunavyosema as-sayyidatu Khadija. Na hapa as-sayyida anakusudiwa mwanamke mwenye kumiliki mtumwa. Kwa hiyo mtumwa wa kiume anamswalisha sayyida wake. Au bighairihim, au wasiokuwa hao. Hasalat lahuma fadilatul jamaa, bas wawili hao watapata fadhila zilizowekwa katika swala ya jamaa, allati hiya 5 au 27 daraja. Fadhila ya jamaa ni daraja 25 au 27. Wa hadha la khilafa fihi, na hili hakuna khilafu juu yake.
Wanaqala ash-Shaykh Abu Hamidi wa ghayruhu fihi al-ijma', anasema Imam Nawawi, na amenukuu ijmaa Sheikh Abu Hamid. Abu Hamid huenda anamkusudia al-Imam al-Ghazali, kwa kuwa yeye pia ni katika ash-Shawafi', Abu Hamid al-Ghazali. Wanaqala ash-Shaykh Abu Hamidi wa ghayruhu, na amenukuu, amenakili au amenukulu Sheikh Abu Hamid na wengine juu ya hili al-ijma', makubaliano ya wanawazuoni wote. Lakini kama tulivyosema, wako waliosema 12 kama sijasahau na 40. Na hapa amemtaja mwanamume kumswalisha mwanamke, na wako waliosema kwamba mwanamke labda wawe wawili wanawake, wako wamesema hayo. Ama mwanamume na mwanamke mmoja hawatengenezi jamaa. Kwa nini? Kwa kuwa hata kwenye ushahidi mwanamume mmoja anasimama nafasi ya wanawake wawili. Kwa hiyo baadhi ya ahlul ilmu wakaonelea kwa mwanamke mmoja hapana, labda wawe wawili. Kwa wanawake kwa wawili hutengeneza mwanamume mmoja. Walaysa dhakaru kal untha, hawi sawa wa kiume na wa kike. Haya yamesemwa na baadhi ya ahlul ilm kama sijasahau na al-Allama al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, kwamba mwanamke na mume wake hawatengenezi jamaa, labda apatikane mwingine. Kwa hiyo masala yamezungumzwa katika hali hiyo. Aqallul jamaa, na mara nyingi mambo ya kifiqhi lazima tukutana na khilaf khilaf khilaf. Kwa kasema hivi, mwingine akaonea hivi, wanatofautiana katika uelewa, wanatofautiana katika kudhoofisha hadith, huyu kwake ni sahihi, huyu kwake ni dhaifu, kwa masala ya kijitihad. Tayib, anasema liqaulihi, kwa ushahidi wa kauli yake, anathibitisha hapa dalili ya kuthibitisha kwamba pungufu ya idadi ya jamaa ni watu wawili. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallama kumwambia Malik ibn al-Huwairith, idha hadarati salatu, pindi utakapofika wakati wa sala, anamwambia watu wawili, faadhina, basi adhinini, thumma aqima, kisha kimuni, waliya ummakuma akbarukuma, wakuongozeni nyinyi au nyinyi wawili, au mmoja amuongoze mwenzake. Nani? Yule mkubwa wake, mkubwa amuongoze mdogo katika swala. Hii ni lafdhi imekuja hivyo, na imekuja kwenye lafdhi nyingine kwamba Malik ibn al-Huwairith amesema ata rajulani nabiyya, kuna mabwana wawili walimjia Mtume sallallahu alayhi wasallama, yuridani safara, wamekusudia kusafiri kutoka Madina kuelekea sehemu nyingine. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia, idha antuma kharajtuma faadhina thumma aqima thumma liyummakuma akbarukuma. Idha antuma kharajtuma, pindi wawili nyinyi mtakapotoka hapa mkaenda mnapokwenda, faadhina, ukifika wakati wa sala adhinini, thumma aqima, kisha mukimu, thumma liyummakuma akbarukuma, kisha mkubwa wa mmoja wenu amswalishe mwingine. Kwa maana hii ni dalili kwamba hawa wawili ndio wanaotengeneza jamaa, wawili ndio wanaotengeneza jamaa. Na haya pia aliyasema al-Imam Az-Zailai kama ilivyokuja kwenye kitabu Tabyinul Haqa'iq. Al-Imam Az-Zailai anasema jamaa imeitwa jamaa, neno hili limetokamana na al-ijtimai. Ijtimai ni kuwa pamoja. Wa aqallu ma yaqa'u bihi al-ijtima', na idadi ndogo kabisa ambayo hutengeneza kuwa pamoja, ithnani, ni watu wawili. Tunasema tuko pamoja, sisi wawili tuko pamoja. Kwa hiyo jamaa imetokamana na ijtimai, na pungufu ya idadi inayotengeneza ijtimai ni watu wawili. Ukiwa peke yako huwezi kusema kwamba niko pamoja, au tuko pamoja hapa. Lakini mkiwa wawili mwaweza kusema tuko pamoja, mkiwa watatu mwaweza mkasema tuko pamoja na kuendelea. Hayo amesema al-Imam Az-Zailai kwenye kitabu Tabyinu al-Haqa'iq. Na imekuja hadithi, baadhi yao wanaijengea hoja, lakini hadithi dhaif, kwamba eti Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema al-ithnani fama fawqahuma jamaa, watu wawili na zaidi ya wawili hao kwenda juu hao ni jamaa, hao ni jamaa. Hadithi hii ni dhaifun, haikusihi isnadi yake. Na dalili nyingine wanayotumia wale waliosema kwamba jamaa ni ithnani, huanza kwa watu wawili na kuendelea juu. Kuna dalili wanayotumia katika hadithi, katika sunna, yani hadithi ya Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anna rajulan dakhala al-masjida, ya kwamba bwana mmoja aliingia msikitini, katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi ashabihi, ilhali Mtume sallallahu alayhi wasallam amemaliza kuwasalisha maswahaba wake. Yule bwana ameingia, jamaa ishakwisha. Kwa hiyo alipomuona yule bwana ameingia wakati wa ambao jamaa imekwisha, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man yatasaddaqu ala hadha fayusalli ma'ahu, ni nani atakayemtolea sadaka huyu bwana? Ni nani atakayemtolea sadaka huyu bwana akaswali pamoja naye, aungane naye, wawe wawili, kana kwamba anakusudia watengeneze jamaa. Nani atajitolea aswali na huyu bwana ili waswali pamoja? Faqama rajulun min alqaum, akasimama mmoja katika qaum ya waliokuwepo msikitini katika masahaba radhiyallahu anhum, fasalla ma'ahu, akaswali pamoja naye. Hadithi ametaja al-Imam Abu Daud na al-Imam At-Tirmidhi na al-Imam Ahmad, na lafdhi ya hadithi ni lafdhi ya Imam Ahmad. Wameitia nguvu isnadi ya hii hadithi wengi katika wanawazuoni, akiwemo al-Hafidh Ibn Kathiri, kadhalika al-Allama Ibn Baz, kadhalika al-Allama Muqbil bin Hadi al-Wadi'i, kadhalika al-Allama al-Fahama Muhammad Nasiruddin al-Albani rahmatullahi ala al-jami'. Wakajenga hoja pia kwamba jamaa ni watu wawili bwana kwenda juu kupitia hii hadithi. Lakini pia wakajenga hoja kupitia hadithi ya Ubay ibn Ka'bi radhiyallahu ta'ala anhu, amesema Ubay, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, salatu ar-rajuli ma'a ar-rajuli azka, swala ya mtu pamoja na mwenzake azka, ni nzuri zaidi hiyo, min salatihi wahda, kuliko swala yake atakayoswali peke yake. Wa salatuhu ma'a ar-rajulaini, na swala yake atakayoswali pamoja na watu wawili, wakawa wangapi? Wakawa watatu. Azka min salatihi ma'a ar-rajuli, ni nzuri zaidi kuliko ile swala yake mtu kuswali na mwenzake mmoja. Wama kana akthar fahuwa ahabbu ila Allah, na kila wanapokuwa maamuma wanazidi, basi hilo lapendeza zaidi mbele ya Allah azza wa jalla. Hadithi amepokea al-Imam Abu Daud na al-Imam An-Nasa'i kwamba swala ya peke yako na swala ya mtu na mtu mwingine azka, ni takasifu zaidi, nzuri zaidi, ina manufaa makubwa zaidi kuliko ile ambayo ataswali mtu peke yake, kuliko ile ambayo mtu ataswali peke yake. Ndipo pale wanaposema ukijua kwamba msikiti fulani jamaa yake hawapungui kwa uchache watu 100, na jirani yako kuna msikiti Wanaswali watu labda 18 au 20. Basi wapi pana ubora na wewe? Ni msikiti ambao watu wake ni wengi kuliko ule msikiti ambao kwamba una watu wachache. Kila wanapokuwa watu kwenye jamaa wamekuwa wengi, ni bora zaidi kifadhila kwa wale walioswali katika msikiti huo. Dhahiri kupitia hii hadithi. Tumemaliza masala haya. Masala ya tatu. Almas'alatu ar-rabi'a, mas'ala ya nne na ya mwisho kwa leo. Bima tudraku aljamaa, kwa kipi kitakachofanyika ndani ya swala mtu akahesabika ameidiriki jamaa? Ni kwa kitu gani hudirikiwa jamaa? Ili nipate kwamba nimeikuta hii swala, nimeingia nikaswali, basi nimeipata jamaa. Kwa kipi? Ni pale nitakapoingia labda rakaa mbili za mwanzo, au nikawa nimekosa tu moja nikapata tatu, au nimepata tatu nimekosa moja, au ni nini hasa? Au nimekaa kwenye tashahudi nimeidiriki jamaa, au nimekaa kwenye itidali. Wanasema ahlul ilmi, tudraku aljamaatu biidraki rak'atin min as-salah, hudirikiwa jamaa kwa maana mtu akapata daraja zile 27 au 25 kama zilivyokuja hadithi mbili. Kuna hadithi imetaja 25 na kuna hadithi imetaja atakayeswali jamaa ataandikiwa daraja 27 kuliko swala ya mwenye kuswali peke yake, salatul fadhi. Na hii pia ni dalili nyingine wanaitumia ahlul ilmi kwamba jamaa inaanza kwa watu wawili. Salatul fadhi, swala ya mwenye kuswali peke yake. Asemaje? Salatul jamaa afdalu min salatil fadhi bi 27 daraja. Naam, nimesema hivyo. Salatul jamaa, swala ya jamaa, afdalu ni bora zaidi, min salatil fadhi, kuliko swala ya mwenye kuswali peke, yuko peke yake, bi 27 daraja, kwa daraja 27. Kwa maana jamaa pia yapatikana kwa watu wawili kupitia hii hadithi. Salatul jamaa, swala ya jamaa ni bora zaidi kuliko swala ya mwenye kuswali peke yake. Ingekuwa watu wawili si jamaa, basi Mtume angesema ni bora zaidi kuliko swala ya watu wawili na mmoja, lakini akasema ni bora zaidi kuliko swala ya mwenye kuswali peke yake. Ni dalili kwamba akiongezeka na mwingine jamaa imeshatengenezeka hapo. Bima tudrakul jamaa, jamaa hupatikana kwa kipi? Tudrakul jamaatu biidraki rak'ati min as-salah, hudirikiwa jamaa na mswaliji pale atakapokuwa mswaliji huyo ameidiriki rakaa ya mwisho. Wewe ukidiriki mbili basi wewe umeidiriki zaidi wewe, lakini alidiriki raka ya mwisho pia kaidiriki swala ya jamaa, kaidiriki jamaa na atapata malipo ya daraja 27. Waman adraka ar-ruku'a ghaira shakin, na yeyote atakayediriki rukuu. Kuna tofauti baina ya rukuu na rakaa. Watu wengi hawajui kutofautisha baina ya rukuu na rakaa. Kuna rakaa na kuna rukuu. Rakaa ni kile kisimamo, umesimama unasoma Al-Fatiha, umerukuu, ukasema subhana rabbiyal azim kwenye rukuu yako, ukaitadili sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, ukaenda katika sijida, ukakaa itidali tena, ukaenda katika sijida. Yote hii mwanzo mpaka huko inaitwa rak'a, rakaa. Ama rukuu ni kule kuinama, ile ndiyo rukuu. Kwa hiyo ukidiriki rakaa, kwa maana umeingia rakaa ya mwisho, Al-Fatiha ukaisoma, wewe umeidiriki rakaa nzima, umeidiriki jamaa. Waman adraka ar-ruku'a, na yeyote atakayediriki rukuu, ghaira shakin adraka ar-rak'a, akiwa hana mashaka kama nimeipata nimekosa, hii nimeipata nimeikosa, hana mashaka, Kwa maana ameingia pale Allahu Akbar, kaenda kwenye rukuu. Kabla ya imamu hajasema sami Allahu liman hamida, akazidiriki zile adhkari za mahala husika. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, au subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Wako waliosema tatu ndio aqallu, ndio pungufu, na wako waliosema aqallu ni kusema mara moja. Kuna khilaf. Subhana rabbiyal azim, sami Allahu liman hamida, lakini umewahi subhana rabbiyal azim moja kwa kauli ya baadhi ya ahli ilm. Au subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, wasikia imam sami Allahu liman hamida, umejidiriki ngapi? Tatu. Hukuwa na mashaka. Kuwa na mashaka ni kwamba hapa mimi nilipofika imam kashainuka au bado, nimepata nimeikosa. Ukiwa na mashaka tukwambia mashaka yako yajenge katika msingi wa yaqini. Yajenge mashaka yako katika msingi wa yaqini. Msingi wa yaqini umeikosa kama una mashaka. Anasema waman adraka ar-ruku'a ghaira shakin, na yoyote atakayediriki rukuu pasina kuwa na mashaka, adraka ar-rak'a, huyo kaipata rakaa. Watma'anna, kisha akatulizana pale kwenye rukuu. Unaona habari hiyo? Lazima atulizane pale kwenye rukuu kabla ya imamu hajainuka. Thumma taba, kisha akaendelea kumfuata imamu. Huyu ndio aliyediriki rukuu, kwa maana pia ameipata rakaa. Lihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, kwa ushahidi wa hadithi Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, idha ji'tum ila salati, pindi mtakapoijia swala, mnakuja kuswali msikitini, waiendea swala. Wa nahnu sujudun, ukatukuta sisi ilhali tupo katika sijida, fasjudu, mkatukuta sisi tuko katika sijida, nyinyi mliokuja, fasjudu, sujuduni, mfuateni imamu pale alipo. Kuna makosa hufanywa na baadhi ya wasaliji kwamba akifika imamu yuko katika sijida, basi amesimama juu, amsubiri imamu aje juu. Kosa. Kwa ushahidi wa hadithi, kosa. Umemkuta katika sijida, pomoka chini, muendee alipo, ila piga takbira ya kuhirimia swala, Allahu akbar, kisha mfuate. Kuna khilaf kwamba ukishaleta takbira ile Allahu akbar yatosha, au Allahu akbar alafu Allahu akbar waleta takbira ya kuhama. Kuna khilaf, lakini ukileta takbira ya kuhirimia swala imetosha. Allahu akbar, pomoka zako chini, dhahiri. Na ukileta na takbira ile nyingine, hiyo pia ni kauli katika akwali za ahlul ilm. Anasema idha jitum ila salati, pindi mtakapoijia swala, wa nahnu sujudun, ilhali sisi mkatukuta tupo katika sijida tumesujudu, fasjudu, bas na nyinyi sujuduni. Mfano wa hadithi hii kwamba wewe maamuma umefika, imam yupo kwenye kitendo fulani, mfuate pale alipo. Ni hadithi kwamba mnapoijia swala, ijieni swala bisakinati walwaqar, kwa upole na utulivu. Msikimbie mkapiga matiti, kama kimbia papa papa papa, msikia vishindo, msifanye hivyo. Wala msiseme kumwambia imamu inna Allaha ma'as sabirina, kwamba nisubiri imamu hapo, inna Allaha ma'as sabirina. Mshasikia maneno haya? Sasa hivi kidogo imepungua, lakini ilikuwa jambo la kawaida. Akiingia imamu, maamuma msikie kwenye mlango kule, aona nikitembea kimya kimya mpaka nikifika pale imamu nishamkosa na rakaa nishaikosa. Kwa hiyo nifanyeje? Nimwambie tu, nimsomee kipande cha aya, inna Allaha ma'as sabirin. Yaani maana yake ningoje, utakuwa pamoja na Allah na wewe, sababu Allah yupo pamoja na wenye kusubiri. Kuwa na subra. Haifai kusema hivyo sababu ni bid'a. Lakini imamu, wewe kama imamu ukiwa umerukuu ukasikia mlio wa mtu anakuja, sauti ya miguu yake, nyayo zake, anakuja kuja kupanga safu au kuja kuingia katika sala, sunna umsubirie, sunna umsubirie.
Ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama zilivyokuja baadhi ya hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa anamsikia mtu anakuja kuunga safu na yeye yupo katika rukuu, anamsubiria mpaka afike, aingie na amsubirishe kidogo apate kusema yale maneno subhana rabbiyal azim. Baadhi ya maimamu hawako hivyo, kana kwamba wanaashiria kama vile mtu ana ugomvi na maamuma, kwamba ashamsikia mtu anakuja ndio yeye kwanza atakayesema sami Allahu liman hamida, maana umekosa hiyo. Wachelewa tu hapo, haifai kufanya hivyo. Kwa hiyo katika ile hadithi kwamba ijie sala kwa upole na utaratibu, alafu akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam fama adraktum fasallu, kile mtakachokidiriki pale na imam hicho kiswalini, yani fuata alipo imamu, mtakachokidiriki kiswalini. Kwa umemdiriki imamu yuko kwenye tashahud, nenda kwenye tashahud. Mtakachokidiriki na imam swali hicho. Wama fatakum faqdu, na kile kilichokupiteni kilipeni. Akitoa salam imam, simameni kukidhi na kulipa zile rakaa ambazo zimekupiteni. Na hapa anasema atakapokuja au mtakapokuja msikitini, wa nahnu kwa ajili ya sala, wa nahnu sujudun, ila hali mkatukuta sisi tupo katika sijida, fasjudu, na nyinyi sujuduni. Wala ta'udduha shay'a, na hiyo rakaa hiyo ambayo nyinyi mmetukuta kwenye rakaa yetu hiyo tupo kwenye sijida, la ta'udduha shay'a, msihesabu kuwa ni chochote kwenu nyinyi. Hiyo haikuhusu wewe, nenda hapo hapo alipo kwenye sijida na wala usihesabu kwamba hiyo ni yako. Waman adraka rak'atan, na yeyote atakayediriki rakaa, na rakaa hudirikiwa kwa kudiriki rukuu, faqad adraka as-salata, huyo anahesabika kwamba ameidiriki swala. Hadithi hii ametaja al-Imam Abu Daud na al-Imam Ibn Majah, na amesahihisha al-Allama al-Albani kwamba ni hadithun sahih kwenye kitabu chake Irwa'u al-Ghalil nambari 496. Tulisema tuishilie katika masala hayo ya nne. Masala yatakayofuata tutakuja kuyasoma siku ya Jumapili insha Allah Taala, ambayo ni siku ya darsa letu hili la fiqh, kuanzia masala ya tano, akina nani wanaopewa udhuru juu ya kuiswali jamaa. Kwa udhuru waliokuwa nao wanapewa udhuru, si lazima kwao kuhudhuria jamaa. Ndio masala ambayo tutaanza nayo biidhnillahi alkarim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Adhin.
Sema Sheikh, kama swala ya Idi inaswaliwa kitaifa kesho, mimi nikaiswali leo kutokana na kuonekana mwezi, nitapata sunna nikijumuika nao?
Sala ya Eid kuna mitazamo miwili, na mitazamo hii miwili si ya leo, mitazamo mikongwe. Wanazuoni wamekhtalifiana miaka na mikaka tangu zama za kina Imam Shafi'i huko na kina Imam Malik rahmatullahi alaihim ajma'in. Imam Shafi'i anaelea mwezi popote. Shafi'ia, wafuasi wa Shafi'i, wamemkhalif imam katika hilo na masala mengine. Almuhim kwamba kuna mwezi wa kimataifa tunauita hivyo kwa siku hizi, mwezi wa kimataifa ni ule mwezi wa popote ulimwenguni, na kuna mwezi wa kitaifa. Kwa hiyo ikiwa mathalan viongozi wameshurutisha hilo, lazima mswali. Tutakayemuona ameswali wapi bakra, tutawatumia kikosi cha askari wapige virungu mathalan. Lakini wewe msimamo wako ni mwezi wa kimataifa na umepata taarifa mwezi umetoka kutoka kwa watu al-thiqat al-athbat, wewe ukafungua, lakini huku swali, ukaenda ukaswali siku ile yao. Hili limetajwa na ahlul ilm, limetajwa na ahlul ilm.
Lakini kwa mazingira haya tuliyozungumza. Lakini kama mathalan daula inakiri na inakubali kwamba kila mtu na mwezi wake, na hilo jambo likawa ni sahali, na lishawahi kupita katika nchi yetu hii miaka kama sijasahau ya Alhaji Mheshimiwa nani Baba Keridhi hata nani Alhaji Kikwete, Allah amuongoze katika da'wa salafia na ampe siha njema na amruzuku husna al-khatima. Amesema kwamba wote ni wangu, hawa wakiniita naenda, hawa wakiniita naenda, au mfano wa maneno kama hayo, hawa wakiniita naenda, hawa wakiniita naenda, kwa maana waliotangulia kuswali niko nao, waliochelewa niko nao. Na yeye kipindi hicho anazungumza kwa ismu ya rais wa daula, kuonesha kwamba ni jambo liko huru. Sasa kwa nini ujitie tashtiti kwamba uswali leo mara kesho tena waenda, na halija kuwa ni jambo la ilzam? Kwa hiyo au la kubaki na maukifu yako moja. Swali jingine.
Anasema au kama ndani yangu nimeswali peke yangu kutokana na dharura, baada ya muda wakaingia watu wangu wa familia wakaswali jamaa, pia niungane nao?
Hapana, wewe hapo nyumbani kwako huko msikitini. Hapo nyumbani kwako sio msikitini. Na hadithi imetaja nini? Msikiti. Imetaja msikiti. Idha sallaituma fi rihalikuma thumma ataituma masjida jamaa, kisha mkauendea msikiti unaoswaliwa jamaa. Jamaa hii inakusudiwa ni jamaa ya imam ratibu. Jamaa ya imamu ratibu. Kwa sababu kuna misikiti ina jamaa lakini sio jamaa moja. Mfano misikiti ya stendi, wameingia wasafiri wakaswali jamaa yao wakaondoka wakaingia wengine. Kwa wewe kila ukikaa pale kwamba wameswali hawa uko nao, kundi limetoka kundi jingine upo, utaswali makundi mangapi sasa? Kwa ni msikiti unaoswali jamaa ya imam ratib, na nyumba yako sio msikiti wa jamaa. Kwa hiyo haliingii hilo. Naam.
Swali lingine anasema Sheikh, naweza kuswalishwa na kipofu au mlemavu asiyoweza kusimama?
Kipofu anaweza kukuswalisha muda wa kuwa anasoma Qur'ani na anafanya yanayotakikana katika swala. Hakuna ubaya kipofu akaswalisha. Kipofu alikuwa ni muadhin zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipindi wako watu wana macho yao. Ama suala la mlemavu wa miguu hili wamekhtalifiana ahlul ilmi. Hili wamekhtalifiana ahlul ilmi, na sababu ya kutofautiana kwao ni kwamba kuswali kwa kusimama ni nguzo. Kuswali kwa kusimama ni nguzo katika swala ya faradhi. Wakasema haipendezi swala kama hii ya faradhi ambayo nguzo zake katika nguzo ni kuswali kwa kusimama, ikawa imamu wetu anaswali kwa kukaa, tena sio kwamba hali imemtokezea, ndiyo mazingira yake, ndiyo mazingira yake. Baadhi ya ahlul ilmi wakaonelea kwamba hapana, hili hapana. Naam.
Na swali la mwisho anasema kama tuligundua imamu wetu
Na kufanya hivyo kwamba hatutaki kuswalishwa na mtu ambaye ana ulemavu wa miguu endelevu, haina maana kwamba sisi tunachukia, hatumpendi au kadha wa kadha. Ile ni kadari na ni jaala ya Allah, amemjalia hivyo. Na hii pia ni sheria ya Allah tabaraka wa taala, aliyemjalia mlemavu yule kuwa katika mazingira yale. Naam.
Kama tuligundua imamu wetu mguu wake mmoja haukuingia udhu na swala imemalizika, je, swala zetu maamuma zitasihi?
Naam, swala zenu maamuma zitasihi. Na huko nyuma niliwahi kusema kwamba imamu akiwa ameswali bila ya udhu akagundua, basi maamuma wamsubiri akatawadhi alafu warudie jamaa. Niliwahi kusema hivyo huko nyuma kwenye hichi kitabu, na baadhi ya ikhwa wakanizindua kunako hili, hebu niliangalie. Kwa bahati tukaliangalia. Kuna baadhi ya maneno tunayasema kupitia yale tuliyosomeshwa zamani, alafu huja ya hakiki kwamba zamani ulishasomeshwa hivyo, alafu hukuhakiki jambo. Kwa hiyo unajitolea maelekezo kwa mujibu wa yale ya zamani uliokuwa umefundishwa ima na mashehe zako na walimu wako na vitu kama hivyo.
Lakini uhakika wa mambo, ikiwa imamu ameswali bila ya udhu mpaka mwisho wa swala ikabainika hilo, basi imamu yeye ndiye atakayerudia ile swala, na swala za maamuma walioswalishwa na imamu ambaye hakuwa na udhu, swala zao ni sahihi. Naam.
Barakallahu fik. Sheikh, mwanzoni hapa tumesoma hadithi ya itakapokuwa wale umara ndio wana huu mukhalafa wa kuchelewesha swala. Sasa vipi ikiwa ni taratibu tu za viongozi wa misikiti tu ambao sisi ndio tupo katika maeneo hayo, si kwamba ni jambo la wale viongozi wetu wa watawala? Yani mathalan, au utakumenielewa?
Ikiwa kama ni msikiti, bila shaka misikiti iko mingi. Msikiti huu ukiwa unachelewa, kuna msikiti unawahi, unakwenda kuswali kwenye msikiti ambao kwamba unawahi. Na bila shaka sidhani kama kuna msikiti wanachelewa kiasi kwamba mpaka inaingia wao unatoka wakati wa mukhtari mpaka ukaingia wakati wa idtirari. Idtirari, alif dadi t r, idtirari. Ikitokea kwamba misikiti yote inaswali wakati wa idtirari, al-asri wanaiswali wakati ambao jua limeanza kuingia na rangi ya umanjano, huu ni wakati wa idtirari, wakati wa kudharurika mtu aliyechelewa kuiswali al-asr. Wakati wake wa idtirari ni huu, jua limeingia umanjano, na kuingia jua umanjano ni ishara kwamba tayari halina muda lazama. Kwa hiyo ikiwa misikiti yote yaswali hivi, basi swali nyumbani kwako. Lakini kwamba kuna msikiti wa swali kwa kuwahi, msikiti wa swali kwa kuchelewa mpaka wafika wakati wa idtirari, kaswali kwenye msikiti ambao kwamba wanaswali al-asr katika wakati wake mukhtari. Naam.
Swali langu ni kuhusiana na huyu ambaye atamkuta imamu amerukuu.
Naam.
Ni kuhusiana na huyu ambaye amemdiriki imamu hali ya kuwa yupo katika rukuu.
Rukuu.
Huyu ile takbira yake atakayepiga atapiga ni moja ya takbiratul ihram au atapiga pia na ya kurukuu,
Ya ihram yatosha kama tulivyosema. Allahu akbar, kisha anafuata pale alipo.
na hana uwajibu wa kusoma ile dua ya ufunguzi wa sala.
Dua ya ufunguzi wa swala ikipita kwenye wakati wake, basi haileti tena. Wakati wake ni wakati wa takbira ya kuhirimia swala. Allahu akbar nyuma ya imamu. Wakati huu ukipita, basi huna wajibu. Na asli dua ya ufunguzi wa swala ni sunna, sio wajibu. Ila ukipita wakati wake haileti tena. Haya wameyasema ahlul ilm. Idha fata waqtuha, pindi wakati wake utakapokuwa umeshafutu, basi yaachwe. Kutasoma pale a'udhu na kusoma al-Fatiha kwenye rakaa ya pili uliyoingia wewe. Naam. Na ikiwa umekuta tena imamu yuko kwenye rukuu, huwezi ukasimama pale Allahu akbar, Allahu akbar kabira walhamdulillah kathira subhanallah, alafu Allahu akbar, utampata wapi imamu?
Swala lingine
Utamkosa. Naam.
lingine ilikuwa ni kama ombi kuhusiana na kaifia ya kusali kuanzia watu wawili, ima namna gani mtu ataswali, mfano mtu mwenye ahli wake wanaswali vipi, lakini pia kadhalika wakianza watu wawili namna gani wanaweza kukaa katika kuisali hiyo sala yao endapo watakuwa wao wawili.
Tayeb. Mtu anapokuwa anamswalisha binti yake au mkewe, mke anakuwa nyuma kabisa, wala hamgusi, nyuma yake. Kwa hiyo mume yuko mbele, mke yuko nyuma, wako wawili wanaswali hivyo. Ikiwa mtu na kijana wake wa kiume, awe ni mwanawe, mtoto wa mjomba wake, kijana wa kiume au rafiki yake, maamuma atakuwa kulia mwa imamu na imamu atakuwa upande wa kushoto. Yule wa kushoto ndo imamu, yule wa kulia ndiye maamuma. Wako wawili hapo, yeye na mtoto wake wa kiume, wana miaka 7, miaka mingapi. Baadhi ya watu wanadhani kwamba ili kutofautisha baina ya imam na maamuma, kwamba imam atakiwa azidi kidogo mbele, alafu yule maamuma yule mguu wake uanze nusu ya mguu wa imamu. Kwa hiyo mguu wa imamu uko mbele, mguu wa maamuma uko nyuma kidogo, kwamba hii ndio ishara kwamba huyu ni imamu, huyu imamu. Hili halina dalili wala halina ushahidi. Hakuna ambaye ataleta dalili na ushahidi juu ya hili.
Bali watapanga sawa mguu kwa mguu kama vile wako kwenye safu wanaswalishwa, mguu kwa mguu. Tutajua nani ni imam kwamba yuko upande wa kushoto, nani ni maamuma yuko upande wa kulia. Ikitokea amekuja mtu sasa wa mtu wa pili, huyu akija asija akaunga ile safu wakawa watu watatu wamesimama kwa pamoja, yeye anakaa nyuma ya imamu na ataleta takbira kwa sauti ili aisikie yule maamuma na arudi nyuma kwa hatua atakazojaliwa. Kama ni mbili ameshampata au tatu amempata, wanapanga safu yao, imamu anaendelea. Ikiwa ni kijana wa kiume na mama yake, kwa maana kijana wa kiume ni imam, ni maamuma, baba yake ni imam, alafu mama yake yupo, basi kijana atapanga mguu kwa mguu na baba yake, alafu mama yule atakaa nyuma yao. Dhahiri hivi ndivyo ilivyo.
Na mwisho, na mtu ambaye endapo mathalan katika msikiti wetu hapa sisi tunasali mfano saa 3 kasoro, alafu yeye akaja akatizama akadhani katika dhana yake labda watu washafanyaje washasali salatul isha, akawa anaondoka. Sasa katika kuondoka kwake ghafla sala imekimiwa, yeye atarudi kuja kusali hapa, lakini wakati huo alikuja amedhani watu wafanye washasali, yeye akasali ile salatul isha akawa anaondoka zake. Kufika kwake mlangoni anasikia sala na qimiwa, watu wanataka usali, atarudi kuja kusali kwa au ile aliyosali inamtosheleza?
Atarudi kuswali. Na haya tumeyazungumza hapa, tumeyasema katika maelekezo ya Ahlul Ilmi wakisherehesha Sunan Imam Tirmidhi alipoandika mlango babu majaa fi rajuli yusalli wahdahu thumma yudriku aljamaa, mlango uliokuja mtu anaswali peke yake kisha anaidiriki jamaa, kwa maana kwa udhuru wowote uliomtokezea katika nyudhuru ambazo kama wamezitaja, au dhannan minhu anna an-nasa qad sallu, qad sallu, au kwa kule kudhania kwake kwamba watu wameshaswali, huyu na akaisikia jamaa, atakiwa aingie jamaa, kwa sababu jamaa ni wajiba. Lianna salat aljamaa fa salatu aljamaa wajiba, naam, kwa sababu swala ya jamaa ni wajiba. Kwa hiyo yule ambaye kwamba alidhani kwamba watu wameshaswali alafu akabainikiwa kwamba si kweli, kule kuingia nyumbani anasikia ikama, atakiwa arudi aje swali jamaa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.